Is what pays you. And that's what the British system is all about.
Wazazi wametakiwa kuwaepusha watoto wao dhidi ya matumizi ya simu za rununu ili kuwaondolea hatari ya utekaji nyara mtandaoni. Kulingana na mkuu wa idara ya kazi za kijamii katika chuo kikuu cha Nairobi, Mary Coret Akinyi, matumizi ya simu za rununu huathiri shughuli za masomo kwa wanafunzi wachanga shuleni. Haya yalizungumzwa katika hafla ya wanafunzi waliofuzu kwenye masomo yao shuleni Brookhurst, kaunti ya Nairobi.
Thank you for helping us. Your son, may please.
Let as they leave, we're waiting for us to continue with this journey.
Mobile is denying them the interaction time with their parents and also creating vices like indulging in drugs and all that, and work together and not indulge in things which will not help them, like too much mobile phones.
Today is a great day in Brookhurst International School. We are holding the graduation for preparatory school. It's a great milestone for the school. It's a great milestone for individual students. And even the families are celebrating the progression of their children.
And we hope that in future we will continue investing in human resource, we will continue investing in curriculum development and also the infrastructure for prep school students.
Na kufikia hapo sina la ziada, ila ni kushukuru sana kwa kutazama taarifa hizi za KTN Leo Weekend Jumamosi hii. Ungana nami tena kesho kwenye taarifa nyinginezo za KTN Leo Weekend. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa kheri. Mimi ni Suleiman Yeri, masal kheri.